Kinachozungumzwa sasa hivi na mashabiki wa Yanga pamoja na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini ni kuhusiana na nafasi ya klabu ya Yanga kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2021 kama ambavyo walikuwa wameweza kujiwekea malengo, na hicho ndicho kilikuwa kikizungumzwa kikubwa kwamba iwavyo itakavyokuwa lazima msimu huu waweze kutoa ubingwa huo. Sasa je, mambo yakoje? Dalili za kuweza kutoa ubingwa bado zipo ama wameweka msimamo gani kwenye swala hilo la ubingwa? Utafahamu hapa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kuongozwa, kimewekwa wazi na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga na baadhi ya maadhimio na msimamo wa klabu. Kwa kifupi naweza kusema hivyo kwamba je, lengo bado liko pale pale au ndo tayari wameshapotea njia? Karibu sana kama wewe ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, ujiunge tu kwa kusubscribe, hiyo ndio itakuwa njia rahisi zaidi kuweza kufikiwa na taarifa hizi. Lakini big up kwa wale wenyeji, kwa maana ambao sio wageni, wamekuwa wakifikiwa nazo kwa wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Cha msingi na kikubwa ni kwamba kila mmoja aweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram, Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa REALBOYEVA Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram pekee napatikana huko. Deals, michongo mingine yote tunaweza kupeana kwenye mitandao hiyo au mahendo hizo ambazo nimeweza kuweza kuzitaja. Kuna mdau mmoja alikuwa ananiuliza hivi, Yanga bado tuna jambo letu? Yani alikuwa anauliza hivyo kwamba bado wana jambo lao au mambo yameisha, hakuna tena jambo lao kwa msimu huu, mara baada ya kile ambacho kilianza kuonekana mwenendo kwenye michezo kadhaa iliyopita. Uongozi sasa wa Yanga, nafikiri haya ni majibu kwa mdau huyu pia ambaye alikuwa anauliza kwamba je, Yanga bado wana jambo lao au jambo lao ndo limeisha? Uongozi wa klabu hiyo bado umeweka nia ya kuweza kutoa ubingwa huu wa ligi kuu, na wamesema kwamba nafasi hiyo wanayo ya kuweza kufanya vizuri licha ya kuwepo kwa mwenendo wa kusuasua kwenye mzunguko huu wa pili, ama mara baada ya kuanza kwa mzunguko huu wa pili mambo yanaonekana kwamba yanaenda ndivyo sivyo, lakini imani bado iko pale pale. Kwenye mzunguko wa kwanza kasi waliokuwa nayo ilikuwa ni ya hali ya juu, lakini mambo yaligeuka ghafla kwenye mzunguko huu wa pili, ambapo chini ya kocha Cedric Kaze ambaye alishafutwa kazi toka Machi 7 alicheza michezo 6 na kuweza kuambulia ushindi mara moja, huku akitoka sare kwenye michezo minne na aliweza kuweza kupoteza kwenye mchezo moja. Dkt. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo ya soka ya Yanga amesema baada ya timu hiyo kuweza kucheza michezo 12 ijayo ya ligi ambapo jumla watakuwa wamecheza michezo 35, manake ni kwamba michezo iliyosalia kabla ya kuweza kumaliza ligi kwa msimu huu na kubaki, anasema kubaki tatu kumaliza ligi tayari itakuwa imesharejea kwenye reli ya kuweza kutoa ubingwa huu ambao wanaulilia au wanautamani sana, umeukosa kwa kipindi cha misimu mitatu hivi mfululizo iliyopita. Msolla mwenyewe amenukuliwa na kusema hivi: ikiwa utasema kwa sasa tukate tamaa kuhusu ubingwa, hilo sio sawa. Baada ya mechi 12 za ligi zitatoa picha ya kile ambacho tunakihitaji. Mashabiki wasiwe na mashaka, kila kitu kitakuwa sawa na inawezekana. Ikiwa utasema kwa sasa tukate tamaa kuhusu ubingwa, hilo sio sawa. Baada ya mechi 12 za ligi zitatoa picha ya kile ambacho tunakihitaji. Mashabiki wasiwe na mashaka, kila kitu kitakuwa sawa na inawezekana. Akaendelea kusema Dkt. Mshindo Msolla kwamba mzunguko wa pili ushindani ni mkubwa na kila timu inapambana kusaka ushindi. Hivyo kinachotakiwa ni kuzidi kupambana na maandalizi mazuri katika mechi zetu. Tunachotakiwa ni kupata matokeo chanya, hakuna jambo lingine. Kinachotakiwa ni kupata matokeo chanya na hakuna jambo lingine. Huyo ni mwenyekiti wa Yanga ambaye nimemnukuu hapa, mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla kuhusiana na msimamo wa club hasa kwenye mbio za ubingwa na malengo ambayo walikuwa wameweza kuweza kujiwekea, licha ya kukiri kwamba mzunguko huu wa pili umekuwa ni mgumu na umekuwa na ushindani mkubwa, lakini kimahesabu kwa jinsi ambavyo wao wanapiga hesabu zao kwenye michezo ambayo imesalia kabla ya kuweza kumaliza ligi kuu, wanaona kabisa kwamba bado nafasi ipo au bado wana uhakika wa kuweza kutoa ubingwa. Cha msingi mashabiki kuwa watulivu na kuendelea kuweza kuwaunga mkono au kuendelea kuweza kuiunga mkono klabu kwenye michezo ambayo imesalia kwa hivi sasa. Na ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu hapa ya jinsi ambavyo inaonekana ama jinsi ambavyo msimamo unaonekana kwa hivi sasa, labda nikukumbushe tu, Yanga wapo katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi, na kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuicheza hadi sasa hivi, Yanga wamecheza michezo 23, wamekusanya alama 50 kibindoni ambazo wako nazo. Lakini Simba kwenye nafasi ya pili wao wamecheza michezo 20 na wamekusanya alama 46. Yanga wako mbele kwa alama 4 dhidi ya Simba, lakini Simba wako nyuma michezo mitatu, yani Yanga amecheza michezo mingi kuliko Simba. Alafu Azam katika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 44 kwenye michezo 24 ambayo wameicheza. Biashara United katika nafasi ya 4 alama zao 39, huku KMC wakiwa katika nafasi ya tano, vijana wa Kinondoni Kino Boys katika nafasi hiyo alama zao 35. Mwadui katika nafasi ya 18, Ihefu katika nafasi ya 17, Mbeya City katika nafasi ya 18, Mtibwa Sugar katika nafasi ya 15. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo unaonekana. Je, kimahesabu inawezekana au wewe unaonaje kuhusiana na hilo? Big up sana kwa Thomas Nyarusanda, Thomas Nyarusanda kuendelea kuweza kuacha maoni yako kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa Justus Mukurasi, yeye anasema kwamba Patrick Aussems Uchebe mleteni huyo tuwatoe kamasi. Haya, lakini pia big up sana kwa Majaliwa Msule kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.